Zaka za Kazi anadai kwamba Yanga sio bingwa mara 30, anadai ni bingwa mara 23, huku akiwa ametoa darasa zito kabisa kwa wanamichezo na wadau wote jinsi gani ambavyo Yanga sio bingwa mara 30. Hii imekuja baada ya Yanga kuweza kutoa ubingwa wakiwa na mechi tatu mkononi, huku wakiwa wamefikisha ubingwa mara 30 toka ligi ilivyoanzishwa. Lakini kwa upande wake Zaka za Kazi anadai kwamba ligi ya kuu ya Tanzania ilianzishwa mwaka 1965 baada ya Muungano. Hivyo baada ya hapo mwaka 1985 ligi hii kutoka mwaka 1965 ligi ilikuwa inahusisha timu kutoka Tanzania bara kina visiwani, lakini baadaye mwaka 1985 iliweza kuwa na ligi mbili ambapo Zanzibar ilikuwa inajitegemea kuwa na ligi yao, lakini na sisi huku Tanzania bara tukawa na ligi yetu. Hivyo ukihesabu kutoka mwaka 1985 unakuja kukuta Yanga ana ubingwa huu ni ubingwa wa 23 na sio wa 30, kwa kuwa ligi kuu Tanzania bara iliweza kuanzishwa mwaka 1985 na sio kwamba ilianzishwa toka mwaka ambao wanazungumza wao ambao ni kati ya miaka 1930 na kitu toka ambapo wao wanahesabu. Kwa upande wake Zaka za Kazi ameweza kueleza hayo wakati akiwa anahojiwa na waandishi wa habari kwamba anachukuliaje kitendo cha Yanga kufikisha ubingwa mara 30 mpaka sasa na kuvunja rekodi kwa hapa Tanzania kuwa ni klabu pekee ambayo imechukua ubingwa mara nyingi, huku ikifuatiwa na Simba Sport Club ambayo nayo ina ubingwa zaidi ya mara 20. Ndipo alipoweza kunyosha maelezo kwamba Yanga sio bingwa mara 30 ila ni bingwa mara 20. Baada ya hapo ndipo katoa na hilo somo la kueleza kwamba ligi kuu ilianza mwaka 1965, sio huko nyuma zaidi, lakini ligi kuu Tanzania bara ilianza mwaka 1985. Kwa hiyo watu waanze kuhesabu ubingwa wa Yanga kutoka mwaka 1985 mpaka leo hii 2021, 2024 ndipo watajua ukweli.